ZELENSKY adai Trump amempa Putin kile alichokitaka Alaska. Rais Volodymyr ZELENSKY wa Ukraine amedai kuwa Rais Donald Trump wa Marekani amempatia Rais wa Russia Vladimir Putin kile alichokitaka katika mkutano wa mwezi uliopita huko Alaska. Akizungumza katika mahojiano yaliyorushwa na ABC, ZELENSKY amedai kuwa Rais Putin alitamani sana kukutana na Trump. Anasema, alitaka sana kukutana na Rais Trump, rais wa Marekani, na nadhani kwamba Putin amepata alichokitaka na ni huruma, amedai rais wa Ukraine katika mahojiano hayo. Trump ambaye amekutana na kuzungumza na Putin mara kadhaa amekuwa akitaka kiongozi huyo wa Russia akutane ana kwa ana na ZELENSKY. Hata hivyo, hajafanikiwa kuratibu mkutano wa aina hiyo kati ya Putin na ZELENSKY. ZELENSKY, mwigizaji aliyegeuka kuwa mwanasiasa, aliwahi kuzungumza mara mbili kwa simu na kukutana ana kwa ana mara moja na Putin mwaka 2019. Rais huyo wa Ukraine hakualikwa kushiriki mkutano wa mwezi uliopita huko Alaska kati ya Trump na Putin. Inasikitisha kwamba Ukraine haikushiriki mkutano huo, ZELENSKY alisema. Wakati hayo yanaendelea, mjumbe wa Umoja wa Ulaya anayeshughulikia vikwazo David O'Sullivan atauongoza ujumbe wa Ulaya kuelekea Washington, Marekani kuratibu vikwazo vipya dhidi ya Urusi kutokana na vita vyake nchini Ukraine. Hapo jana Trump alitishia kuiwekea Urusi vikwazo zaidi baada ya taifa hilo kufanya mashambulizi ya angani mjini Kiev. Kiongozi huyo wa Marekani alisema vikwazo hivyo vitategemea na namna mkutano wao utakavyokuwa. Anasema, tutaona itakavyokuwa. Tumekuwa na mazungumzo mazuri. Unajua, baadhi ya viongozi wa Ulaya wanakuja Marekani Jumatatu au Jumanne na nafikiri tutafikia makubaliano. Tunabidi kufikia makubaliano, alisema Trump. Waziri wa fedha Marekani Scott Bessent amesema wako tayari kuendelea kuishinikiza Urusi kuachana na mashambulizi yake, lakini pia Ulaya ni lazima ichukue hatua ili kuilazimisha Moscow kuja kwenye meza ya mazungumzo. Wakati hayo yanaendelea, kwingineko, takriban mamluki 92 wa Marekani wameuawa katika mapigano wakati wa mzozo wa Ukraine, gazeti la New York Times linaripoti. Gazeti hilo lilibainisha kwa kati ya mwaka 2022 na 2023 kutoka zaidi ya watu 1000 kadhaa wa Marekani wanaweza kufika Ukraine, likinukuu data kutoka jumba la makumbusho la historia ya Ukraine katika vita vya pili vya dunia. Gazeti hilo liliweza kuripoti kwamba angalau waliojitolea 92 wameuawa katika mapigano. New York Times ilisema kuwa mishahara ya mamluki kutoka Marekani si tofauti na ile ya wanajeshi wa Ukraine. Kiwango cha msingi ni dola 1000 kwa mwezi na dola 3000 za ziada kwa mwezi zinaweza kupatikana kwa kile kinachoitwa majukumu ya kivita. Vile vile vikosi vya wanajeshi vya Urusi vina wazidi wanajeshi wa Ukraine kwa nguvu na rasilimali kwa mara 3 hadi 6. Kamanda mkuu wa Ukraine Alexander Syrskyi anasema, namnukuu, adui ana faida mara 3 katika nguvu kazi na rasilimali, na katika maeneo muhimu anaweza kutuzidi kwa mara 4 hadi 6, aliandika kwenye channel ya Telegram. Kulingana na afisa wa ulinzi, Agosti ulikuwa mwezi wa majaribio makubwa kwa jeshi la Ukraine. Syrskyi alibainisha maeneo manne kama ya kutisha zaidi: Krasnoarmeysk, Ukraine wanaita Pokrovsk, Dobrovolsky, Novopavlovka na Krasnolimansk. Mkutano pia ulijadili masuala yenye matatizo na mapendekezo ya utatuzi wao. Kazi mahususi kwa kipindi kijacho ziliainishwa. Syrskyi pia aliripoti kwamba jeshi la Ukraine linakamilisha mpito wa muundo wa jeshi. Anasema, tunaingia kwenye mfumo wa maiti. Vikosi vya jeshi vinapata mamlaka yao na kukubali seti za askari na maeneo ya kuwajibika. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump na utawala wake wanaanza kuelewa kwamba mgogoro wa Ukraine unahitaji kutatuliwa kwa kuzingatia maslahi halali ya kitaifa ya wale wote wanaohusika. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema wakati wa mkutano na wanafunzi na kitivo cha taasisi ya mahusiano ya kimataifa ya jimbo la Moscow. Kwa mujibu wa mwanadiplomasia huyo mkuu, tofauti kati ya utawala wa rais wa sasa na watangulizi wake na wanaojiita viongozi wengi wa Ulaya ni kwamba sio tu kuwa tayari kusikiliza bali pia kusikia. Anasema mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Trump huko Anchorage yalionyesha, pamoja na mambo mengine, kwamba Rais Trump na timu yake wanaelewa hitaji la kusuluhisha masuala yote pamoja na mzozo wa Ukraine kwa kuzingatia kuheshimu maslahi halali ya kitaifa ya pande zote zinazohusika. Kwa upande wa Ukraine, hii ni pamoja na kuondoa sababu kuu za mzozo. Kwa miaka mingi nchi za magharibi zilisukuma mabilioni ya dola katika Ukraine na kusababisha mzizi wa serikali ya Ukraine kuunda mzizi wa serikali ya Ukraine. Mgogoro huo utamaanisha kuchoma mabilioni ya dola ambacho nchi za magharibi, ikiwa ni pamoja na Umoja wa Ulaya, awali ilichukuliwa kama umoja wa kiuchumi, lakini kwa kiasi kikubwa imegeuka kwa kiungo cha NATO na kuharibu maisha ya mawaziri wa nje. Kwa mujibu wa Lavrov, wenzake wa Marekani tayari wameelewa na kusema hadharani kwamba kujiunga kwa Ukraine kwa NATO kunapaswa kuwa suala la kufungwa. Anasema, Wanaanza kusikia kile tunachosema kuhusu sababu zingine za msingi, ikiwa ni pamoja na uharibifu wa kisheria wa vitu vyote vya Kirusi, lugha, vyombo na habari, utamaduni, elimu na bila shaka kupiga marufuku kanisa la Orthodox la Kiukraine. Mwanadiplomasia mkuu alisisitiza. Wapatanishi wetu wa Marekani huko Alaska walipogundua kwamba kanisa lilikuwa limepigwa marufuku na sheria, Rais Trump alishangaa kwamba jambo kama hilo linawezekana katika ulimwengu wa leo, ulimwengu uliostaarabu, katika nchi ambayo inajivunia kutetea maadili ya Ulaya. Ulaya inacheza pamoja na Waukraine juu ya hili, na kila aina ya watu kama Ursula von der Leyen, Kaja Kallas anatetea vita vya Ulaya na Urusi akisema kwamba Ukraine inaitetea Ulaya. Maadili haya ni uharibifu wa haki za binadamu na kidini, Lavrov alisema. Vile vile, jeshi la Ukraine limepoteza takriban wanajeshi 1340 katika vita na vikosi vya Urusi katika maeneo yote ya mstari wa mbele kwa muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi imesema. Hayo yakiendelea, mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani kutoka kwenye vikosi vya jeshi vya Ukraine yameonekana huko Energodar. Maxim Pukhov, meya wa jiji la eneo la Zaporizhzhia, anasema. Vilevile wanajeshi wa Ukraine wamefanya mashambulizi 15 ya makombora katika Jamhuri ya Watu Donetsk wakati wa siku iliyopita na kuacha raia 6 wakiwa na majeraha. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.